Walimu wa shule ya msingi ya Flourspar huko Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet wamesusia kufunza tangu shule zilipofunguliwa muhula huu kwa kile wanachodai kuwa hawajalipwa mishahara yao kwa miezi 8 iliyopita.
Na John Wanyama ana masaibu ya walimu hao.
Ni siku chache zilizosalia kwa wanafunzi wa darasa la 8 kuufanya mtihani wa KCPE, lakini huenda ndoto ya wanafunzi katika shule hii ikazimwa kabisa iwapo hali hii haitatatuliwa haraka iwezekanavyo.
We have 22 children who are sitting for the national exam KCPE, which is just around the corner. The worst scenario is the CBC issue.
We have down our tools. We are not going back to our class. We are not going back to class. The children are suffering. So anybody, the NMC, if they have the art for our children, the children of Kenya Flourspar, let them act immediately.
It's very disappointing when you are leading a staff that is hungry and angry. Administration has become a challenge.
Matatizo yalianza wakati kampuni ya uchimbaji madini ya Flourspar iliyokuwa ikifadhili shule hiyo ilipofungwa miaka 4 iliyopita na kisha Wizara ya Uchimbaji Madini ikachukua usimamizi wa shule hiyo.
Looking at children as a head teacher, as a mother, as a parent, it is a sad situation.
Saizi wanafunzi wanaenda kufanya examinations ya KCPE, hatujui hata kama wataweza fanya hiyo KCPE because there are no books, teachers are not paid for almost 8 months now. How will they teach?
As I'm talking, some children have already started dropping out of school.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Caroline Kosgei, walimu wamekataa kufunza na wameapa kuwa hawatarudi kazini hadi walipwe mishahara yao kikamilifu.
They are telling us that they have been human enough to work this long, but their belts or the rubber band has a stretch and it has reached a breaking point.
So please, whoever is responsible, can he or she give some seriousness to this matter? Otherwise, no learning will go on.
Tulikuwa tunafikiria serikali ya Jubilee ni kusema na kutenda, kumbe hakuna kitu wanafanya.
Wakazi hapa pia wanalalama kwani kampuni hiyo ilipofungwa iliwaacha maskini omba omba. Huku zikisalia siku chache wanafunzi kukalia mtihani wa kitaifa katika shule hii ya Flourspar, walimu wamekataa katu kwamba hawataingia madarasani kuwatayarisha na kuwafunza wanafunzi kwa kile wanadai kwamba hawajalipwa mishahara yao kwa miezi 8 iliyopita. Swali ni je, Wizara ya Uchimbaji Madini inafanya nini kuwalipa walimu hawa ndiposa waweze kuwatayarisha wanafunzi hawa kwa mitihani yao? John Wanyama, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.